Dozen Selection.
Nimekutana na JACKLINE WOLPER, moja kati ya waigizaji na wafanyabiashara wakubwa sana sasa hivi Bongo. Mambo?
Poa.
Kama kaa. Hongera kwanza. Hizi hongera ni mbili. Moja biashara yako, pili kwa kupata mtoto. Ni mama sasa hivi. Hebu tu share na sisi experience ya kuwa mama.
Sidhani kama naweza kaongea kitu zaidi ya raha, yani ni furaha tu, unakuwa uko happy, hauna yani hata kama una stress ya kitu, mtoto kwa kweli ni faraja kubwa sana. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho mtoto wako amekibadilisha kwenye maisha yako sasa hivi ambacho unakiona kabisa kwa muda mfupi tayari kimebadilika, sio yule Jackie tena?
Ni ratiba, yani kwenda na ratiba. Yeah, kwa sababu muda anaolala ndo unalala wewe. Akiamua mlale mchana, mnalala mchana. Akiamua mlale usiku, mnalala usiku. Kwa hiyo amenifunza kwenda na muda. Yaani kama nina issue, yani lazima nifanye juu chini niwahi. Yaani kwenda na muda ndo kitu nafikiri kilichobadilika.
Kuna ule usemi ambao unasema kuwa mwanamke akibeba mimba, hebu jaribu kujiweka sawa kwamba kwenye nywele, muonekano wako na vitu kama hivyo. Mwanamke ni mjamzito, sio chizi. Share na sisi kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao una deal sana na mitindo na vitu kama hivyo, unazingatia sana. Ni kitu gani ambacho labda kipindi ambacho ulipokuwepo na mimba kilikuwa ni kigumu sana ambacho kwa unakifanya zamani ukawa hukifanyi most of the time?
Hii yani nakumbuka nilivyokuwa na mimba, nilikuwa nakula sana. Afu nilikuwa naoga. Yaani nilikuwa naoga. Na kwa siku naweza nikaoga mara 7. Mpaka nikawa nahisi kama nitapata mtoto wa kike, kwa sababu sisi tuligoma kuangalia pia mtoto. Tukasema tunataka surprise. Kwa watu kuangalia hata ni mtoto gani. Kwa hiyo yani nilikuwa naoga sana. Kitu ambacho nilichokuwa nafanya nilikuwa naoga, nakula na kununa. Kwa namnunia sana Rich asiponipigia simu masaa 4 au akichelewa hivi kurudi kidogo, yani nanuna.
Zile maswala za kuwa na gubu umeziona labda ama ndo vile ulikuwa ufahamu?
Nilikuwa naonaga watu, naona wao wana act hawa. Yaani ukiwa mjamzito ndio unakuwa unamsumbua mwanaume wako, si unamnunia. Kwa hiyo nilikuwa naona kama wana act. Ila nimejionea yani. Mimi nilikuwa nanuna kabisa. Yaani sielewi.
Na ni vyakula vya namna gani ambavyo ulikuwa unapendelea sana kula?
Nilikuwa napiga menu yoyote iliyoko mbele yangu. Yaani nilikuwa nakula sana. Nilikuwa na kilo 100 na. Yes. Yeah.
Na kwenye mwili wako kwa wewe ambaye unafanya mitindo na vitu kama hivyo, kitu gani ambacho huwa unakipenda sana kwenye mwili wako? Kwa hiyo kipindi ambapo ulivyokuwepo na mimba unaona da design mbona kama nimekuwa tofauti?
Sidhani. Mimi najiona kwa sababu wanasema hata ukiwa na mimba rangi si unakuwa mweusi, si unabadilika. Mimi sijabadilika kitu. Mimi najiona niko kawaida tu, niko sawa. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya watu ambao unapenda sana fashion na nikikuangalia hata hapa naona ni saba saba yote humu ndani wewe uko tofauti. Unazingatiaga nini kwenye mwili wako ukiwa unavaa?
Sina nachozingatia ila napenda kuwa tofauti tu. Nipendeze, nisipendeze, lakini napenda tu kupendeza, yani kuwa tofauti kivyangu, yani mimi kama mimi. As in, hata kama tunakutana na mtu ambaye anajua sio Mtanzania, lazima ageuke aniangalie.
Mimi nataka kujua on the time ulivyokuwa unafahamu sasa nina mimba. Kui-express kwa watu ilikuwa ni ngumu sana, na niliwahi kupokea comment kuwa sasa hii utani correct kama nitakuwa niko wrong. Niliwahi kusikia kuwa ulikuwa hutaki kabisa watu wazungumzie ujauzito wako. Nataka kufahamu kama ni kweli, ni kwa nini ilikuwa hivyo, na kama sio kweli, unafikiri kwa nini watu walikuwa wanazungumza hivyo vitu?
Watu kwanza hawakuwahi kuniona na tumbo. Yaani hata niweke milioni hapo, hakuna atakayetokea kwamba alikuwa na picha yangu ya tumbo au kuniona na tumbo. Kwa sababu nilikuwa most of the time niko nyumbani. Unaelewa? Na mipaka mimba ya miezi 5 tumbo langu alikuwa kubwa. Nakumbuka mimba ya miezi 5 tumesherehekea pamoja ofisini kwangu Sinza pale, ni kwa birthday yangu.
Umeelewa? Na pale mimi naongelea kuhusu swala la mimba, niko na mimba. Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifanya nisishow mimba yangu ni familia tu. Nafikiri familia yangu na nilivyolelewa na familia zetu ndo hivyo yani.
Una imani zile?
Yaani sio watu wa, yani kwetu hawajawahi kufanya baby shower. Kwetu hawajawahi sijui kuposti mimba. Sio mimba ya tumbo wazi tu, hata mimba ya nani, ya hivi, ya yani kuonyesha.
By the time tuliziona zile baadaye.
Ya kwa sababu ya mashabiki zangu, lakini otherwise nakumbuka mimi nimetoa picha ni mtoto wangu ana mwezi.
Oh yeah?
Yes.
Yaani picha zinakuwa leaked, wewe tayari umeshajifungua.
Ana mwezi mtoto.
Yeah.
Yes.
Anaitwa nani mtoto?
Na nilitoa, ningekuwa nini mtoto wangu peke yangu, yani sio mbaba sio nini. Hata picha nisingepiga. Sema kwa ajili iko na mwenzangu. Umeelewa? Huwezi kujichukulia wewe tu. Alafu sasa mimi pia sio Jackie, mimi ni JACKLINE WOLPER.
Kabisa. Wolper style.
Nina mashabiki. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kutokushare picha. Lakini ingekuwa sio mambo ya mashabiki, usingekaa uone picha yangu ya mimba.
Huwa una keep vitu vyako private sana. Labda hii umejifunza kutoka kwa mastaa wako wenzio wa kike ambao vitu vyao vinakuwa exposed sana kwenye mitandao ya kijamii na zile negative impact ambazo huwa zinatokea.
Nafikiri kukeep vitu vyangu nimejifunza kutoka kwa mama yangu. Yaani mamangu ni somo kubwa ambalo anapiganaga nalo sana. Ya, hata mafanikio yangu mengine ambayo hayajulikani ni mamangu ndo amenifunza kuwa hivyo. Na vitu vingi ambavyo havijulikani ni kwa sababu hiyo. Lakini najaribu sometimes kuongea na mama taratibu. Umeona hata mambo ya 40 sijafanya, mambo ya nini. Yaani najaribu kuna vitu taratibu kumuelewesha mamangu sababu aweze kuelewa kwamba mimi mtoto wake sio mtu wa kawaida.
Ili aanze kuelewa. Yeah, ushakuwa star tayari.
Yaani ishakuwa star. Kwa hiyo sometimes vitu vingine aniruhusu nifanye. Kwa hiyo vitu vingi wanatakiwa wajue pia mashabiki, sio kwamba nawabania. Ni nasikiliza pia wazazi.
Mtoto anaitwa nani kwani?
P.
Anaitwa P. P yani hiyo ndo kirefu ndo kifupi, tushamaliza.
Ya bado hatuja nini kwa sababu mambo ya NIDA, sikuandikisha jina nini, walichelewesha kule hospitali. Kwa hiyo tukimaliza hivyo vitu tutaweka jina lake kamili.
Oh yeah.
Au siku nafanya press ya nani ubalozi wake, tutafanya jina lake kamili. Sababu tutakuwa tushapata kibali kule.
Okay, sawa. Kwenye umepata mtoto pamoja na mshikaji wetu Richmitindo hapo. Mwanzoni nafikiri ilikuwa ngumu sana watu kuweza kuielewa, watu wako wa karibu. Is that true?
Watu wangu wa karibu kivipi?
Maybe labda kama familia, washikaji zako pia wa karibu kufahamu kuwa una ujauzito wa mshikaji wetu hapo Rich. Ilikuwaje kwanza mara ya kwanza?
Mimba yangu ilikuwa ya washikaji, ilikuwa ni ya kwangu mimi na baba mtoto wangu. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kujua hicho kitu kama walikuwa wanashangaa au wanajiuliza, kwa sababu mimba ilikuwa ni ya kwangu mimi na baba mtoto wangu. Yeah.
Okay. Jackie huwa sio mtu wa kukeep vitu sana kutoka mitaani na vitu kama hivyo. Maisha yako nafikiri haya ndo yamekuwa tangu nyuma huko. Na ni kwa nini uliamua kuwa hivyo?
Yaani kwanza mimi sitaki kujiua. Yaani unajua kujiua, si niseme kisaikolojia, si niseme kinini. Yaani una jambo linakuumiza afu ufe ufe mwenyewe. Sijawahi. Yaani kama nina jambo nitalitoa, nitasamee, kama kuna sehemu nataka niombe msamaha nitaomba msamaha. Yaani mimi sio mtu wa kuishi na vinyongo. Yaani sio mtu wa kuishi na makovu. Makovu yale yanakondesha, yanakufanya usifocus, yanakufanya usi uwe na akili ya kutafuta hela, mbinu mpya ya kutafuta hela. Kwa hiyo mara nyingi huwaga naonaga ni kama ni pepo, mapepo. Kwa hiyo napenda kuwa msafi all the time.
Hivi Wachaga huwa ni wakorofi kiasi hiko?
Kimaanisha mimi mkorofi?
Hii naichukua sasa kutoka kwako wewe mwenyewe. Nakumbuka leo kusema kuwa yoyote, yani mdada wa mjini yoyote atakayemsogelea Baba P una deal naye. Kwa nini?
Yaani ni kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba yule ni bwana wake fulani. Aidha ni yeye kakutongoza au umejitongozesha wewe mwenyewe. Mimi sito deal na bwana wangu. Mimi nitadeal na wewe.
Hivi hii labda sasa hii nahisi una relate kitu. Ilishawahi kutokea nyuma huko?
Imeshatokea, lakini unajua kitu kikitokea alafu ukakibullshit una haja nacho.
Ila ukitokea kitu uka fight, una haja nacho. Kwa mimi nina haja naye, nita fight.
Hapa tunategemea makubwa sana kwenye hiyo comment kwamba tunategemea ndoa. Is that true?
Sisi nafikiri ndoa tayari tuna ndoa. Hello, poa.
Hii exclusive ndoa tayari?
Nafikiri tuna sisi, mimi na yeye tuna ndoa, ila ndoa ya ulimwengu bado. Ila ya mimi na yeye tayari.
Kubwa sana hiyo.
Ila ya ulimwengu tutawaambia lini, lakini mimi na yeye ndoa yetu tayari.
Kwenye mwili wako kitu gani huwa unakipenda sana kuliko vyote yani? Ukikiangalia unaona yes. Huyu ndo Jackie huyu.
Nafikiri mimi najikubali sana. Napenda tu kila kitu Mungu alichonijalia nakipenda. Yeah.
Uko tofauti sana na mastaa wengine wa kike. As Jackie hivi ana ushikaji pia bado na wasanii wa Bongo Movie wenzie, watoto wa kike ambao aliwahi kuwa nao na ushikaji zamani.
Ni wanangu, lakini tunakutana kama hivi kwenye party, kwenye biashara. Yeah, ila ushikaji ule wa, unajua mimi sina ile story za ushikaji wa kutembeleana nyumbani, sijui kufanyaje, hizo ndo sinaga. Lakini urafiki kawaida, kushirikiana kwenye kazi, kwenye biashara upo.
Baada ya ilikuwa ni Huba, nafikiri ndo series ya mwisho ambayo nilikuona, utani correct kwa sababu mimi Pazia, yes. Baada ya Pazia Jackie hajaengage tena na masuala ya movie. Sasa hivi tunakuona ni kwenye biashara tu, tena za nguo na vitu kama hivyo. Tutegemee nini kutoka kwa Jackie, kwa sababu hicho ndio kitu kilichokufanya sisi tukakufahamu?
Mimi niko kwenye pazia na shoot kwenye pazia, ila nimepata break kwa sababu tayari nilisha shoot na ni zangu nyingi sana ambazo kabla sijaanza kunyonyesha.
Pazia sasa hivi.
Kwa hiyo ikifika muda wa kuita tena location nitaenda kufanya.